Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom mtazamaji wa Chomoza TV, karibishe tena kwenye kipindi cha Command Your Day It Is Well. Lazima tuitamkie siku yetu, lazima tuhakikishe siku yetu tunaimiliki kwenye mikono yetu. Ni kwa kuitamkia tu ndipo unapoweza kuimiliki siku yako. Ni mimi mtumishi wako Apostle Fauster Kapaya, nikukaribishe tena. Natumaini uko salama. Kama hauko vizuri, najua kabisa kupitia neno la leo Mungu ataenda kukugusa, Mungu ataenda kukusaidia na utaliona tumaini, utaona mwanga tena na utakuwa na nguvu tena. Mungu akubariki. Leo tutajifunza kwa habari ya faida ya kusaidia wanyonge. Faida za kusaidia wanyonge. Unajua kuna mtu, nini maana ya mnyonge? Mtu yoyote mnyonge ni mtu ambaye anahitaji msaada, ni mtu ambaye hajiwezi, ni mtu ambaye ana uhitaji wa kitu fulani, ndio mtu mnyonge. Anaweza kawa huyu mtu ana uhitaji labda hata wa ushauri, ana uhitaji wa pesa, ana uhitaji wa kuuguzwa, mnyonge ni mtu yoyote ambaye anahitaji msaada, haijalishi ni msaada gani. Huyu mtu ni mnyonge. Sasa tuone faida za kusaidia watu kama hao. Maana sasa hivi tuko katika kipindi ambacho kila mtu anajijali mwenyewe. Wengi wao wanaona watu wanyonge wanashindwa kuwasaidia. Eti tu kwa sababu mwingine unakuta kaumizwa, alishawahi kusaidia sana watu na mwisho wa siku watu wakamgeuka, anaacha kusaidia kwa sababu ya ile hasira kwamba nishasaidia sana watu sijaona matokeo, au nimeshafanya sana wema wananigeuzia wema, wananilipa mabaya. Au mwingine anaweza akasema mimi sijisikii kabisa kusaidia watu. Ngoja nikwambie kuna faida kwa habari ya kusaidia wanyonge. Mnyonge yoyote anayepita mbele yako, Mungu ni kwamba amemleta ili uweze kumsaidia. Unaweza kumsaidia sio kwa habari ya pesa. Mara mwingine akisikia kwa habari ya wanyonge anadhani paka niwe na pesa ndo niweze kumsaidia mtu. Hapana. Kumsaidia mtu mwingine unaweza ukamsaidia kwa ushauri, unaweza ukampa ule upendo. Maana mwingine yuko kwenye huzuni, anahitaji tu lile pendo, kukumbatiwa, kupewa faraja. Hiyo nao unaweza ukamsaidia. Sasa tuone faida hizi ambazo Mungu mwenyewe anaachilia kwa watu ambao wana upendo, kwa watu ambao wanasaidia wanyonge. Nimesha kuelezea aina ya wanyonge. Kwa hiyo hapo umeshapata mwanga kwamba aina ya wanyonge, mnyonge ni mtu ambaye mwenye uhitaji wa aina yoyote. Hebu tusome katika kile kitabu cha Zaburi 41 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema ya kwamba heri amkumbukaye mnyonge. Heri amkumbukaye mnyonge. Manake ana neema yule amkumbukaye mnyonge. Biblia inaendelea inasema kwamba Bwana atamuokoa siku za tabu. Umeona faida ya kwanza, Mungu atakuokoa siku ya tabu. Unaposaidia mtu, tatizo wewe ukisaidia mtu unategemea kwamba yeye ndo akutendee mema kwa sababu umemsaidia. Hapana, unapomsaidia mtu don't expect anything kutoka kwa huyo mtu, lakini expect something kutoka kwa Mungu. Unapomsaidia mtu yoyote, mnyonge yoyote, mtu yoyote mwenye uhitaji, usi expect kitu chochote kutoka kwa huyo mtu, manake atakudisappoint. Mtu yoyote mwenye expectation zisipofikia kule anapopataka, mwisho wa siku anakuwa katika disappointment. Na huyu mtu akishakuwa katika disappointment, anakuwa na huzuni. Mwingine ndo anaweka chuki, anakata tamaa kabisa kusaidia watu wengine. Na hiki nacho kimeingia haswa hata kwenye masuala ya ndoa. Unakuta mtu amejitoa sana kwa ajili ya mwingine kwa sababu alitarajia, aliweka matarajio, expectation kwamba mwenzake naye atamfanyia hivyo. Mwisho wa siku mwenzake asipomfanyia hivyo, anakuwa disappointed, anakuwa ana hasira, anakuwa amejawa huzuni, hasira, chuki, mwingine na malipizi, anataka visasi na vitu kama hivyo. Hichi kitu Mungu hakitaki, Mungu akipendi. Unapomsaidia mnyonge, Mungu anasema kwamba Bwana atakuokoa katika siku zako za taabu. Maana yake kumbe tunapotoa, kumbe tunaposaidia watu, sio kwamba tuna expect kutoka kwa huyo mtu. Tuna expect kwamba Mungu mwenyewe atatusaidia.
Kwa ajili ya wema ambao tumeutoa kwa watu wengine. Kwa hiyo tunapofanya wema, wewe endelea tu kufanya wema. Hata kama walikuja kwa ubaya, wakakusema maneno mabaya, wakasema oh sijui ni nini, wakakubadilishia maneno. Ngoja nikwambie, siku zote apandacho mtu ndicho avunacho. Unapopanda wema, tegemea wema kutoka kwa Mungu, sio kwa huyo mtu, kutoka kwa Mungu. Na wala huyo mtu asikukatishe tamaa kwa sababu ulimfanyia wema akakulipa mabaya. Asikukatishe tamaa kuendelea kufanya wema kwa watu wengine. Maanake kuna thawabu ya kufanya mema, kuna thawabu ya kuwakumbuka wanyonge. Nimekuambia mnyonge ni mtu yoyote mwenye uhitaji, na uhitaji unaweza ukawa sio tu pesa. Usiklemishe kwamba mnyonge labda ni mtu tu ambaye hana pesa, mnyonge labda ni mtu tu wa mtu wa nanili fulani. Hapana, mnyonge ni mtu yoyote mwenye uhitaji. Kuna mtu yuko kwenye majonzi, kuna mtu yuko kwenye huzuni. Unapomfurahisha manake umemtendea wema, umemkumbuka huyu mnyonge, umempa tabasamu tena, manake Mungu katika tabu zako atakuokoa. Unapoingia kwenye shida, Mungu atakumbuka ule wema ambao umeufanya. Ndio maana kuna faida sana kwa habari ya kumtendea mtu mnyonge mema katika maisha yako. Kuna faida kubwa sana. Tuendelee, Biblia inaendelea inasema kwamba Bwana atamlinda. Maanake kumbe tukisaidia wanyonge, Bwana atatulinda. Atakumbuka ule wema ambao tumeufanya. Atatulinda kwa maadui zetu, atatulinda na zile vita, atatulinda na mishale ambayo inatumwa usiku na mchana. Maanake kuna mishale ya kiroho. Unaweza ukawa umelala ujui, kumbe huko wachawi wanakufanyia mambo ya ajabu, lakini Mungu akikumbuka ule wema uliofanya kwa mnyonge fulani, anakulinda, anakuwekea wigo, anaweka walinzi, anaweka malaika zake wakulinde, wakuzunguke usiku na mchana, kwa sababu ya ule wema aliouona, ule moyo aliouona ukisaidia watu, ukiwapa watu moyo, ukiwashauri watu, ukiwapa pesa, misaada mbalimbali, ukiwapa sehemu ya kulala. Kila wema unaofanya unahesabika mbele za Mungu. Ndio maana mtu asikudanganye akasema kwamba umefanya sana wema, mbona hatuoni? Kuna faida mbele za Mungu. Inaweza ikawa sio kwako, hata kwenye uzao wako. Maana Mungu anapatiliza uzao na uzao, anapatiliza kizazi na kizazi. Kwa hiyo usikate tamaa kwa habari ya kutenda mema, usikate tamaa kwa habari ya kusaidia wanyonge. Biblia inaendelea inasema kwamba naye hapa anasema kwamba Bwana atakulinda. Ya kwanza, Bwana atakuokoa. Maana yake faida ya kwanza, Mungu anatuokoa katika shida yoyote, anatuokoa. Faida ya pili, Mungu anafanyaje? Anatulinda na kutuhifadhi. Hapa Biblia inasema kwamba Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai. Kitu chochote chenye uhai, manake kitu hiki kina pumzi. Kitu chochote chenye uhai manake kinaonekana. Kama uchumi wako una uhai, manake utazidi kuwa na mafanikio na mafanikio. Kama afya yako ina uhai, manake siku zote utakuwa na afya. Ukiumwa, manake kitu hicho kimezikwa, manake hicho kitu hakina uhai tena. Lakini Biblia inasema kwamba atakuhifadhi katika uhai wako, manake atakusaidia kuwa na uhai kwenye kila eneo la maisha yako. Iwe ni ndoa yako itakuwa na uhai, iwe ni kazi yako itakuwa na uhai, iwe ni elimu yako haitoishia hivi hivi, itakuwa na uhai. Uhai maanake utazaa matunda, mwana wa Mungu. Faida ni nyingi sana. Biblia inaendelea inasema kwamba naye atafanikiwa katika nchi. Ahadi ya Mungu kwa yule mtu ambaye anamsaidia mnyonge. Ahadi ya Mungu kwa yule mtu anayetenda wema kwa wengine. Mungu anasema kwamba naye atafanikiwa katika nchi. Manake utafanikiwa katika kila nchi unayoenda, utafanikiwa tu. Kama kuna tatizo, manake jiangalie mara ya pili. Kuna mwingine ana roho mbaya sana, hawezi kusaidia mtu mwingine kwa sababu tu tena akiombwa kitu chochote ambacho anaweza kumsaidia mtu anakuambia nenda na wewe katafute, si una miguu na mikono. Na wengi ndo kauli zetu, Wengi sana kauli za wanadamu, nenda katafute, si una miguu na mikono, wewe naye hutaki kufanya kazi, wewe naye si nini nini. Ngoja nikwambie, hiyo kazi uliopewa ni neema ya Mungu. Kuna mwingine anatafuta kazi usiku na mchana na hajapata. Kuna mwingine anatembea kuuza nguo mitumba usiku na mchana, hajapata hata hiyo 1000 na amehangaika. Lakini wewe umepewa neema, uko kwenye ofisi nzuri, unalipwa mshahara milioni 2, milioni ngapi, lakini kumsaidia tu huyu mtu unasema oh, nenda. Ngoja nikwambie, Mungu siku atakuangusha. Mabaya yanapotokea, Mungu hatakuwa pamoja nawe, Atakuangusha, atakuacha, utaangamia. Kwa hiyo angalia sana wanyonge, saidia watu kadri ya uwezo wako. Maana mwingine uwezo wake ni kumfanya mtu tu afurahi, mwingine uwezo wake ni kumpa mtu hela, mwingine uwezo wake ni kumvusha mtu kutoka sehemu hii kwenda sehemu hii. Fanya kadri Mungu alivyokubariki, fanya ili uzione sasa haya matunda ambapo Mungu ataachilia baraka zake. Mungu anasema atakufanikisha. Maanake kila eneo la maisha yako, iwe ni ndoa, iwe ni uchumi, iwe ni afya, iwe ni watoto, malezi na kila kitu, Mungu atakufanikisha. Mungu hawezi kukuacha. Biblia inaendelea inasema kwamba wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Maanake hata kama adui yako ana mpango mbaya na wewe, Mungu ataingilia kati. Kwa sababu gani? Ulitenda wema kwa mtu fulani. Achilia moyo wako, mwana wa Mungu, usiwe mgumu kusaidia watu. Mwingine ni mgumu, mchumi, mchoyo, sijui yukoje. Kazi tu kusema wengine kwa sababu tu hajafanya kazi kwa bidii ni neema ambayo Mungu wewe amekupa. Saidia wengine, tupo kwa ajili ya kutegemeana. Hakuna umimi. Ndio maana Mungu anasema unapotenda haya mambo kuna faida yake. Mungu ataachilia baraka zake, atakulinda, atakuokoa na mabaya. Kwa hiyo kuna saa hata hutosali sana, Mungu mwenyewe atakuwa anaonekanika katika mahali ambapo wewe mwenyewe unahitaji msaada. Mwanadamu tunaishi, siku zinaenda, matatizo kila siku. Mungu lazima akuangalie, mwana wa Mungu. Saidia watu, Mungu akumbuke yale ambayo umeyafanya kwa wengine. Saidia kadri ya uwezo wako Mungu alivyokubariki, mwana wa Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa kwa habari ya kusaidia mtu, hata kama watu wengine walikurushia mawe, watu wengine wakasema ona anajifanya ndio maana anasaidia wengine, watu wengine wakasema akasahau wema, lakini kumbuka kwamba Bwana hajasahau wema wako katika maisha yako. Bwana hajakusahau. Ile tabia njema na wema unaowafanyia watu wengine, Mungu lazima akukumbuke. Hata kama utaona kwamba amechelewa, lakini ngoja nikwambie, Mungu atakumbuka uzao wako. Mungu atakukumbuka. Endelea kutenda wema, endelea kuwa na roho nzuri, endelea kusaidia watu kila eneo, wewe saidia tu, na Mungu ipo siku atakugusa na utashangaa. Ndio ile miujiza ambayo inamtokea mtu ghafla, watu wanashangaa, wanasema imekuwaje? Oh, wengine wanaweza wakakuita hata majina ya ajabu, kumbe wewe kuna vitu ulikuwa unapanda katika kusaidia watu, maana ulijua hii siri, hii faida ya kusaidia mnyonge ulijua, na Mungu lazima ahakikishe ahadi yake katika maisha yako itimie. Asante sana mwana wa Mungu. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0714097056 au 0753637056. Jina litatoka Fausta Kapaya. Mungu akubariki sana. Vile vile napatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram napatikana pale kwa unaweza jina namba I mean jina Apostle_Fausta, YouTube Apostle Fausta Kapaya, Facebook Apostle Fausta Kapaya. Vile vile kama una maombi, unahitaji maombi au ushauri, unaweza ukapiga simu namba 0714097056 au 0753637056. Mungu akubariki na Yesu anakupenda. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.